Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Lali Sefu Riami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda asitisha ujenzi wa mizani ya kupima magari katika eneo la makaburi ya Mlango Mmoja jijini Mwanza. Serikali yaeleza kuridhishwa na maendeleo ya utekelezaji mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga. Katika habari za kimataifa, mashambulizi ya waasi wenye silaha yamewaua watu wasiopungua 10 kaskazini mashariki mwa Burkina Faso. Kapu la Habari linaanzia jijini Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mohamed Mtanda amemtaka mwekezaji aliyetaka kujenga mizani ya kupima uzito wa magari katika eneo la makaburi ya Waislamu Mlango Mmoja jijini Mwanza kusitisha mchakato wa mradi huo, badala yake kutafutiwa eneo sehemu nyingine. Hii hapa ni taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
RC Mtanda ametoa rai hiyo wakati alipofika na kujionea hali ilivyo katika eneo hilo na kusema mwekezaji huyo atatafutiwa eneo lingine kwa ajili ya kuendesha shughuli zake, akimtaka meneja TANROADS mkoa wa Mwanza kutengeneza miundombinu wezeshi itakayosaidia kupunguza msongamano wakati wa shughuli za mazishi kwenye eneo hilo.
Nia ni kuleta mapato, huna haja ya mtu mpya, hawa ambao tayari walishajenga hapa. Lakini wewe imagine hapa ikitokea kuna msiba mkubwa na lazima tuingie humu ndani, magari yatapaki wapi? Lakini milioni 3 kwa mwaka haina tija kwa serikali. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa, hiyo project nimeisuspend kabisa, haipo hapa. Ninachoelekeza TANROADS hapa tuongeze vivuko kwa ajili ya watu kuingia makaburini. Kwa hiyo manager wa TANROADS hapa, wala tusitumie muda mrefu. Logically project hii haina manufaa yoyote, lakini pili italeta msongamano. Sasa hivi mnaona wakati nakuja hapa nimetumia lisali moja kunasua foleni pale.
Aidha, RC Mtanda amewataka wananchi wa mkoa wa Mwanza kuwa na tabia kutumia ofisi za serikali ili kuweza kupatiwa ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Hata hiyo kitu ya kuja kupima magari hapa italeta msongamano kwa sababu barabara yenyewe kwa sasa haitoshelezi. Hayo magari yasimame kusubiri mzani kupima, tutamtafutia. Uwekezaji ni kitu kizuri, tunakipenda. Mimi na wewe manager tutamtafutia eneo sahihi, lakini wananchi wa Mwanza mtumie ofisi za serikali kunapojitokeza changamoto. Nyewe ni Waislamu na Waislamu ni watu waungwana, na wakiambiwa ukweli wanatakiwa wawe na kauli mbili tu, kama ni ukweli na jambo ni sahihi, ni kusema wasamiuna watwana.
Awali akitoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, meneja TANROADS mkoa wa Mwanza Mhandisi Pasco Ambrose amekiri kuwepo kwa makubaliano na mwekezaji na hivyo walimkabidhi eneo hilo kwa ajili ya kuendesha shughuli za kibiashara.
Kweli mwekezaji alikuja kuomba eneo la kufanyia shughuli zake za kibiashara ndani ya road reserve. Ni kawaida, ni utaratibu wa serikali kwa sasa hivi kutoa vibali kwa ajili ya kuendesha shughuli binafsi.
Pale mahali ambapo tunaona panafaa ili aweze kuchangia mfuko wa barabara. Tarehe 20 mwezi wa kwanza na tarehe 22 tukampa, baada ya kufanya ukaguzi na kujiridhisha, tukasema sasa aweze kuanza.
Lakini nimelipokea kutokana na maelezo ya mkuu wa mkoa na nimepangiwa eneo jingine la kufanyia kazi. Kwa hivyo nadhani ile taharuki na vurugu ilikuwa imetokea imekwisha na mambo yatakwenda vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa kamati ya makaburi ya Mlango Mmoja wameshukuru serikali kuingilia kati na kupatikana suluhu kwa jambo hilo ambalo lingeleta mgogoro kwa waumini wa dini ya Kiislamu wanaotumia eneo hilo na mwekezaji.
Siku ya Jumatano palitokea sintofahamu kwetu sisi kama viongozi. Tuliona greda linafanya usafi hapa bila sisi kuwa na taarifa. Kwa hiyo Waislamu wakapata mshtuko, kutaka kujua mnafanya nini viongozi, mnafanya kitu gani hapo?
Kauli ya mkuu wa mkoa alhamdulillah tunaishukuru, ni kauli ya kiungwana, kauli yenye busara na kauli ambayo ndio kauli ya viongozi watiifu wa serikali.
Mimi kwa kweli mambo mawili yamenifurahisha sana ya mkuu wa mkoa. Kwanza ameona kiwango kile ambacho huyu mwekezaji angekitoa hapa ni kidogo sana, kiasi ambacho akasema hata Waislamu ukiwapangisha kwa milioni 3 unaweza wakaweka parking hapa ya magari wakapata hizo hela wakalipa.
Changamoto ni kutokana na mwekezaji alivyotutia vitisho kwanza, baada ya kumfikishia hili jambo likasababisha tukawa tumegafirika na kuzifikisha ngazi za juu. Kwa hilo juu ya mkuu wa mkoa tunakuomba radhi, ila kwa marekebisho yako pia tutayafanyia kazi.
Nikiripoti kutoka hapa katika makaburi yaliyopo Nata katikati ya jiji la Mwanza, mimi jina langu ni Zuberi Mgaya wa Mahaasin TV.
Serikali imesema itaendelea kuweka uzito unaostahili katika utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa bomba la mafuta hafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga, ambapo umefikia asilimia 81 ya utekelezaji wake, ukigharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 5.65. Nuhu Stima anatuarifu zaidi.
Amesema hayo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba mara baada ya kukagua utekelezaji wa mradi huo, ambapo ameeleza kuridhishwa na maendeleo ya mradi.
Kwetu sisi mradi huu sio tu ni ujenzi wa mradi, lakini pia mradi huu ni kielelezo cha undugu uliopo kati ya Tanzania na Uganda. Kwa nimefurahishwa na taarifa ambayo tumeipata ya maendeleo ya utekelezaji wa huu mradi wetu. Ni heshima kwa nchi zetu na ni heshima kwenu nyewe watekelezaji wa mradi kwamba mradi umeweza kupiga hatua licha ya kwamba umetekelezwa katika kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa inapita kwenye misukosuko ya masuala ya kiuchumi.
Aidha, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu amewatahadharisha watu wanaoanzisha makampuni na kuyaita ya wazawa huku yakiwa yanamilikiwa na wageni ili kunufaika na fursa ya local content ya ushirikishwaji wa Watanzania katika mradi.
Wapo wasio waaminifu wanacheza na hii terminology kampuni ya kizawa. Anamchukua dereva wake anaanzisha kampuni, lakini mmiliki ni yeye kwa kutumia mgongo wa dereva wake. Sasa hii ya kampuni ya kizawa, nataka kuona kampuni za Watanzania, sio tu kampuni ya iliyopo Tanzania. Huu udanganyifu wa aina hii unawanyima Watanzania fursa ya kushiriki kwenye miradi mikubwa inayotekelezwa ndani ya nchi. Nilishazielekeza taasisi zetu, wale watakaogundulika wanafanya ujanja wa aina hiyo tutawafungia, hawatafanya kazi tena ndani ya nchi yetu.
Akitoa taarifa ya uwekezaji wa mradi, naibu waziri wa nishati Salome Makamba amesema kuwa mradi huo ambao ulianza utekelezaji wake mwaka 2022 unategemea kukamilika ifikapo mwezi Julai 2026, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanahisa kwa asilimia 15.
Kwa sasa kama walivyosema wenzangu, mradi huu umefika asilimia 81 ya utekelezaji wake. Mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unatekelezwa kwa gharama za dola za Kimarekani bilioni 5.649. Na kati ya fedha hizo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechangia dola za Kimarekani milioni 374 sawa na asilimia 15 ya michango ya wanahisa.
Jumuiya ya kuhifadhisha Qurani nchini chini ya mwenyekiti wake Sheikh Osman Ali Kaporo Imegawa nakala za Qurani tukufu zaidi ya boksi 600 kwa vituo mbalimbali vya elimu na taasisi za Kiislamu ikiwemo shule za Kiislamu, madrasa na misikiti jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Abdallah Matotola inasimuliwa studio na Rajab Shaban Matuga.
Akizungumzia zoezi hilo la ugawaji wa nakala za Qur'ani na kuzitaja taasisi zinazoenda kunufaika, mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Sheikh Othman Kaporo amesema masafu hizo zimekuja katika wakati mzuri kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapa leo hii tutagawa misahafu chini ya boksi 600. Hizi boksi 600 ndani yake zitakwenda kwa madarasa tofauti, ndani yake zitakwenda kwa mashule ya Kiislamu, ndani yake itakwenda katika taasisi tofauti, na tawale maimamu wetu wa kata ambao waliofika wataondoka na boksi hizi. Lengo kuu ni kuhuisha Qur'ani, Qur'ani iwe hai, na hizi ndio nyenzo na zimekuja katika wakati mwafaka, wakati ambapo mwezi wa Ramadhani unakuja.
Ili kufikia malengo na azma ya ugawaji wa nakala hizo za Qur'an, Sheikh Kaporo ametoa wito kwa wanufaika waliopata masafu pamoja na Waislamu kwa ujumla wake.
Lakini kuwaomba huku, kuwaomba kwa faida yao wao wenyewe wao Waislamu. Tuisome Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Islamu. Tuisome Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani unaokuja. Kila mmoja atie azma ya kumaliza msahafu mzima. Ana uwezo wa kumaliza mara tatu mara nne afanye hivyo, kwani waliotutangulia katika maswahaba na tabiina na salafu saleh wao walikuwa wanaifanya kazi hiyo. Na maadamu tumeipata nyenzo hii, basi tuitumie vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu anampa fadhila kubwa sana mtu wa Qur'ani, na nyinyi ndio watu wa Qur'ani wenyewe.
Miongoni mwa taasisi zilizonufaika na ugawaji wa Qur'ani hizo ni pamoja na Jumuiya ya Umoja wa Shule za Msingi za Kiislamu TIPSO na Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA, ambapo hapa wanaeleza namna walivyopokea sadaka hiyo.
Kwa niaba ya walimu wote wanaofundisha mashuleni, hii wanapokea amana, na hii amana wanatakiwa wasilishe kwa watoto, kizazi ambacho kinatakiwa kiwe na maadili mema. Kwa hiyo walimu, naombeni mtekeleze hii amana inavyotakiwa.
Alhamdulillah, tumepokea kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, misahafu kutoka kwa ndugu zetu. Wametusaidia misahafu mingi kwa ajili ya Waislamu kuweza kusoma. Sisi kama Umoja wa Maimamu Tanzania tunasema tumepokea amana hii na tutaifikisha kwa Waislamu, na tunaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri kutokana na sadaka yao hii.
Jijini Dodoma, kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM imeeleza kuweka programu mbalimbali za kiroho, kielimu na kijamii ndani ya mwezi huo mtukufu, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha ibada na mshikamano miongoni mwa wanafunzi wa chuo hicho. Ramadhani Idilimu anatupasha zaidi.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo wameeleza kuwa programu zinazotarajiwa kuwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni pamoja na semina za kielimu, mihadhara na iftari za pamoja.
Tuko na utaratibu maalum ambao unatuwezesha wanafunzi kufuturu pamoja, na kama mwenyekiti wa hiyo kamati tumejiandaa vizuri.
Na lengo kuu ni kuwasaidia wale ambao wanakuwa hawana uwezo. Lakini pia tunao programu ya kuswalisha tarawehe ambao tupo tunajumuika wote na ndipo ambapo tunakusanyika pamoja. Lakini pia tuna programu za darasa mbalimbali ambazo mara baada ya kufuata iftari tunakuwa tuna darasa mbalimbali ambao tunaendesha katika ndaki yetu hii ya elimu katika msikiti wetu wa Mwarabu Cafeteria.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wakaeleza maandalizi yao kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Nimejiandaa katika mwezi huu kufungamana na msikiti pamoja na walimu kwa lengo la kufahamu zaidi na kupata elimu zaidi kuhusiana na mambo yote ya khairat pamoja na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Lakini pia nitahakikisha na hifadhi Qur'an katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo tujitahidi tuweze kufunga ili kuweza kuziokoa nafsi zetu na tuweze kuwa watu wema wa kumpendeza Allah.
Sambamba na hayo, wanafunzi hao wanahimizana kuwa na tabia njema, ikiwemo uchaguzi wa marafiki ambao wanaweza kutokuwa sababu za funga zao kuharibika.
Kwa sababu sisi nafsi zetu zinaghafilika sana. Unapokuwa na mtu wa karibu ambaye anaweza kukukumbusha itakuwa ni vizuri sana, lakini pia hata katika kufanya ibada. Kama una rafiki ambaye anakuwa anafanya ibada sana, anaweza kukushawishi na wewe ukaingia katika kufanya ibada. Lakini tujue lengo letu ni nini, tunatakiwa tufanye mambo yapi na tuachane na yapi.
Chuoni kwetu hatujaachwa nyuma, kwani tuna darasa mbalimbali zinazoendelea katika miswala yetu Na siku za wikiendi.
Naye mhadhiri wa dini ya Kiislamu ambaye ni mlezi wa wanafunzi hao katika ndaki ya elimu, Sheikh Muhammad Ramadhan, akaweka bayana namna ambavyo programu hizo zinawasaidia wanafunzi.
Tunaandaa semina na kuandaa vitabu na kuwafikishia yale ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kikubwa ambacho tumekilahidhi au tumekibaini kwao huwa ni watu ambao wanapenda sana kuuliza, wana maswali mengi sana. Kwa unapofungua mlango wa maswali, basi kuna mengi sana na utabaini kumbe hii dini bado. Kwa hiyo sisi baada ya kulibaini hilo tukasema hapana, lazima tuwe nao karibu ili kuwabakisha salama, maana tukiwaachia kwa kweli wanaharibika, kama wanavyosema wanafunzi wa vyuo, maadili yameporomoka sana. Sasa tunachukua fursa hii ili kuwarudisha na kuwabakisha katika maadili.
Kutoka hapa Dodoma, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Serikali mkoani Songwe imeendelea kuweka mikakati ya kuimarisha utendaji wa kazi kufikia malengo ya serikali na kutoa huduma bora kwa wananchi katika halmashauri zote zilizopo mkoani humo. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa kikao kazi maalumu cha kufanya tathmini ya utendaji kazi wa halmashauri zote mkoani humo, mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Omar Makame amesema kupitia kikao hicho anatamani iwe chachu ya mabadiliko na kufikia hatua kubwa ya utendaji.
Tunatamani siku moja tufike kwenye vile viwango vya ubora kabisa vya kiutendaji wa kazi kwenye kila halmashauri na kwenye kila kigezo. Tunataka tuwe na halmashauri bora zenye uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yake kwa viwango vile vya ubora wa hali ya juu kabisa. Hayo ndiyo matamanio yetu. Hatutaki tuwe na halmashauri moja inafanya vizuri lakini halmashauri nyingine haifanyi vizuri.
Aidha, ameeleza mpango wa serikali juu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na kusema kikao hicho kina lengo la kujadili changamoto na utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kueleza kuwa ipo miradi inayoonekana kukwama kwa sababu mbalimbali.
Ziko baadhi ya halmashauri zinafanya vizuri kwenye utekelezaji wa miradi, miradi inatekelezwa kwa wakati, inakamilika kwa wakati, lakini kuna maeneo mengine kuna changamoto, miradi inakwama, fedha zimeisha, miradi hiyo haijaisha. Tunataka tujue kwa nini hizo changamoto zinajitokeza, lakini mpango uliopo ni upi wa halmashauri kuhakikisha kwamba miradi hiyo ambayo tumekuwa tukiitekeleza inakamilika, lakini ili iweze kukidhi matarajio yale yaliyokusudiwa na serikali katika kuleta fedha hizo za utekelezaji wa miradi.
Tukielekea kisiwani Pemba, kufuatia maboresho makubwa yanayoendelea kufanyika katika sekta ya usafiri wa baharini visiwani Zanzibar, yamepelekea kuongezeka kwa abiria wanaohudumiwa katika bandari za Pemba kutoka watu 60,000 kwa mwezi mmoja hadi kufikia abiria zaidi ya 100,000 kwa mwezi mmoja. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio na Rajab Shaban Matuga.
Akitaja baadhi ya maboresho yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika, mkurugenzi wa shirika la bandari kisiwani Pemba Abdallah Salum Abdallah amesema ni pamoja na ujenzi wa eneo la kuegeshea boti za abiria pamoja na kushusha makasha katika bandari ya Mkoani.
Tulikuwa na matarajio ya kuhudumia abiria wastani wa 70,000 kwa mwezi, lakini sasa hivi wamekuwa mpaka kufikia abiria zaidi ya 100,000 kwa mwezi. Hii imetokana na uboreshaji wa huduma za bandari. Kwa sasa tunatoa huduma kwa meli nyingi za abiria, lakini na meli za mizigo. Tunaweza kuwahudumia abiria kutumia meli ya Ikra, meli za Sea-Link, lakini vile vile tunahudumia meli za speedboat ambazo ni meli zaidi ya 2 kwa siku. Haya ni maendeleo makubwa na ukuaji wa huduma kwa kisiwa cha Pemba na Zanzibar kwa ujumla.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau na watumiaji wa usafiri wa bahari wameiomba serikali kupitia shirika la bandari kushughulikia baadhi ya changamoto zilizopo ili kuondoa usumbufu na malalamiko yaliyopo kwa watumiaji wa bandari.
Sisi watu wa Shumba tunaona kama inatuwekea uzito kiasi fulani, kinyume na matarajio yetu ambayo tulikuwa tuko nayo kwa watu wa bandari, kwa sababu sisi watu wa Shumba tulifika pahala tukatoa maeneo kwa ajili ya kujengwa bandari ili zile biashara zetu ndogo ndogo ziendelee kukua, mwisho wa siku tuweze kuleta kontena za mameli, hizo meli zikiwa za kwetu ama kontena zikiwa za kwetu. Lazima wafanya biashara wadogo wadogo hawa wakuzwe, hawa kesho na kesho kutwa ndio watakao kuwa wakubwa.
Ahadi ya shirika la bandari kwa wadau hao ni kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa kujenga bandari za kisasa ikiwemo Wete pamoja na Shumba ili kuondoa usumbufu wanaopata wananchi.
Tunawaahidi wateja wetu kuboresha zaidi ya huduma za bandari kwa kujenga bandari miundombinu ya kisasa, ambayo kwa sasa tunajenga miundombinu bora zaidi katika bandari ya Shumba. Tuna mwelekeo mzuri sana kujenga bandari ya kisasa katika bandari ya Wete, lakini vile vile kupitia uwekezaji wa Fumba Port tumeweza kujenga banda huduma nzuri za abiria, sehemu ya kupumzika na kupata kubadilishana mawazo vile vile, lakini vile vile tumetoa fursa kubwa sana ya kiuchumi kupitia biashara ya makontena.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha kapu la habari. Kwa habari za kitaifa tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kutuamini. Na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa, tukianzia huko nchini Burkina Faso. Vyanzo vya usalama vimesema kwamba mashambulizi ya waasi wenye silaha yamewaua watu wasiopungua 10 kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso. Burkina Faso ambayo tangu Septemba ya mwaka 2022 inatawaliwa na baraza la kijeshi linaloongozwa na Kapteni Ibrahim Traore, imekuwa ikishuhudiwa ghasia zinazofanywa na makundi yenye silaha kwa zaidi ya muongo mmoja hivi sasa. Mashambulizi ya hivi karibuni zaidi yalitokea wakati wa kikosi cha zimamoto kiliposhambuliwa kaskazini mwa nchi hiyo, ambapo vyanzo havikutoa takwimu zozote za waathiriwa, lakini vimesisitiza kuwa lilikuwa shambulio kubwa. Aidha, Jumamosi ya Februari 14 ya mwaka huu 2026, pia kambi ya kijeshi ya Titao, mji mkuu wa jimbo la Loroum kaskazini mwa Burkina Faso, ilishambuliwa na kundi la mamia ya wanaume waliokuwa na silaha. Shirika moja la habari limeripoti kuwa taasisi za kiufundi za kambi hiyo zimeharibiwa bila kutaja idadi ya vifo au majeruhi, licha ya kuwa baraza la kijeshi mjini Ouagadougou halijatoa tamko lolote kuhusu mashambulizi hayo yanayotokea mara kwa mara katika maeneo tofauti ya Burkina Faso. Mtazamaji, kwingineko, mkutano wa 39 wa Umoja wa Afrika umekamilika huko jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, huku viongozi wakitoa wito wa amani, haki katika mipango ya kugharamia athari ya mabadiliko ya tabia nchi na mageuzi ya kitaasisi katika Umoja wa Afrika. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alihimiza ufadhili wa kimataifa kwa vikosi vya kulinda amani nchini Somalia, akionya kwamba bila uungwaji mkono endelevu wa juhudi hizo zinazoongozwa na Umoja wa Afrika huenda zikafeli. Guterres pia alitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja nchini Sudan, kuheshimiwa kwa makubaliano ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kushinikiza mataifa tajiri kuongeza ufadhili katika mpango wa kugharamia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mwishoni mwa mkutano huo, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alishika rasmi uwenyekiti wa zamu wa Umoja wa Afrika kwa mwaka 2026 na kuahidi kuweka kipaumbele upatikanaji endelevu wa maji safi na usafi wa mazingira chini ya ajenda ya mwaka 2063. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Yusuf alisema mageuzi ya ndani ya shirika hilo tayari yanaendelea, huku viongozi pia wairudia madai yao ya muda mrefu ya uwakilishi wa kudumu wa Afrika kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tukitamatisha kwa upande wa rubaa za kimataifa huko nchini Ukraine, mamlaka za Ukraine zimesema kuwa waziri wa zamani wa nishati nchini Ukraine amekamatwa wakati akijaribu kuondoka nchini humo. Mjerumani Galushchenko, ambaye alilazimishwa kujiuzuru katika wadhifa wake wa serikali mwaka jana 2025 baada ya kuwa miongoni mwa maafisa waliotajwa katika kashfa ya ufisadi, inasemekana alikamatwa akiwa kwenye treni akiondoka Ukraine na kuelezwa kuwa haijulikani alikokusudia kusafiri. Waziri huyo alikuwa mmoja watu kadhaa wa serikali waliohusishwa na mpango wa ubadhirifu wa dola milioni 100 mnamo mwezi Septemba mwaka jana 2025. Kashfa hiyo ilitishia kutikisa serikali ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kabla ya uvamizi wa Urusi iliyoahidi kukabiliana na ufisadi. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya wa Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda asitisha ujenzi wa mizani ya kupima magari katika eneo la makaburi ya Mlango Mmoja jijini Mwanza. Serikali yaeleza kuridhishwa na maendeleo ya utekelezaji mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga. Katika habari za kimataifa, mashambulizi ya waasi wenye silaha yamewaua watu wasiopungua 10 kaskazini mashariki mwa Burkina Faso. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah pana majaliwa yake Maulana. Ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Seif Riami nilokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante, uwe na wakati mwema usio na bughudha.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.